Yaani kupoteza mchezo kutoka sare ni vitu vya kawaida kwenye ligi na inakuta timu zote, lakini unapokuwa kwenye michezo mitano unapata alama mbili, sio hali nzuri, hiyo haimaanishi jambo zuri. Lakini pia ukiona kuna michezo inazidi kwenda mbele, alafu kuna watu walianza na moto mkali kama akina Mateo Anton, alafu sasa hivi unaona kidogo uhaba wa kufunga kule umepotea kidogo, pia inatia mashaka. Lakini pia kwenye mechi kama anakosekana mtu kama Emmanuel Mvuyekure ambaye anaweza kuwa creativity kwa maana ya kuchukua mipira kutoka nyuma kusupply kwa washambuliaji wafunge, anakosekana mbadala mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kama ya Mvuyekure. Hiyo pia nayo inatia mashaka kwa KMC. Najua hayupo sio kwa sababu labda hawapendi kumpanga, ni kwa sababu labda ya matatizo mawili matatu, lakini kiukweli bado kuna vitu KMC wanavimisi, ndio maana mpaka sasa michezo hii mitano hali inakuwa si nzuri kwao. Kwa Tanzania Prisons ni wao wenyewe tu kutokuwa na ushirikiano kwenye eneo la umaliziaji. Kwa chansi ambazo wamezipata kiukweli na kwa namna ambavyo walikuwa wanashambulia mashambulizi yao waliotengeneza, yes, kulikuwa kuna namna fulani ya uchoyo pale wa kupeana mipira mtu aweze kufunga, ndio isababisha pia kuweza kukosa goli. Lakini hata wale ambao walikuwa wachoyo waliojaribu wenyewe, sifa zinamwendea goalkeeper wa KMC, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Kisu leo amepangua michomo sio chini ya minne, ameonyesha uhodari wake. Kwa hiyo ile kunyimana pasi pale kidogo bado wachezaji wengi wazawa linawasumbua, na ndio maana unakuta hata kwenye kikosi cha Simba wakati mwingine ikosekana Chama watu wana miss. Ni kwa vitu kama vile sehemu ambayo Chama anaweza kufunga goli bado anaweza akatulia, composure hali ya juu akampa mtu afunge. Ni vitu ambavyo tunavimisi kwenye timu nyingi, na wazawa wengi bado akipata mpira anakuwa kama anachukua gobore hivi au sungura, yani gobore la kuua tembo anataka kulia sungura. Kwa wengi wanakuta wanapiga mashuti tu mashuti tu, sio kuwa na target yoyote.
Hawalainishi.
Yani kwa mambo nadhani wana kitu ya kujifunza kabla wanavyoangalia na timu zingine wanavyocheza, lazima kuna mtu analainisha. Kwa hiyo ndio maana ukienda Simba unamkuta kuna Chama yuko pale, ukienda Yanga unakuta akina Shua Boy. Yani kila timu lazima kuna mtu mmoja si mgumu, yani analainisha lainisha mambo ili wale wagumu kule waweze kufunga.
Ni kama kachumbari kwenye pilau,
Muhimu sana yani bila kukatakata kachumbari kidogo, hiyo pilau inakuwa pilau bubu sasa. Yani pilau haliongei, halivutii.
bila halina ladha.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo kwa kweli kwenye mchezo wa leo tumevikosa kwa timu zote mbili.
Tanzania Prisons mchezo unaokuja wanakwenda kucheza na Yanga. Yanga ambayo hivi sasa ni kama ikamatike ishikike. Unaona Tanzania Prisons akipata alama mbele ya Yanga,
Timu hasa Tanzania Prisons, wewe wajaji utakavyowajaji kwenye michezo yote ya ligi kuu, lakini when it comes kwamba wanakwenda kucheza na Simba au na Yanga, usiangalie michezo yao yote iliyopita. Hiyo wewe achana nayo. Ile mechi kwa Tanzania Prisons huwa inajitegemea. Ni mechi independent kabisa, haihusiani na kitu kingine chochote.
game plan inabadilika.
Na si mechi ambayo itakuwa nyepesi. Itakuwa ni mechi ngumu ngumu ngumu, na kama umeona hata mchezo wa leo baadhi ya wachezaji wameanza kurudi kwenye benchi leo. Nurudin Chona alikuwepo, kwa uwezi kujua anaweza kaanza, lakini umeona leo pia mambo yalivyokuwa kwa beki wao kushoto leo ameperform vizuri. Kwa unaona kwamba Prison kwa kweli dhidi ya Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi kwenye uwanja wowote ule. Yani hakuna uwanja ambao Tanzania Prisons unasema wakicheza hapa labda wataonewa au watazidiwa. Wamekuwa ni wagumu kwenye michezo dhidi ya hao Giants. Kwa hiyo nategemea moja kati ya mechi nzuri sana hiyo tarehe 4. Mimi binafsi kama sitakuwa nimepanga kutangaza basi nitakuwepo jukwani kama mtazamaji, kwa sababu na mimi pia nataka kuenjoy soka.
Sawa, kwa 100% sasa nani ana urahisi ama uhakika kwenda kupata matokeo kwa 100%, Tanzania Prisons, Young Africans?
Sasa Prisons wametoka kwenye mechi mfululizo na wenyewe pia hawajashinda. Yanga wanatoka kwenye mfululizo wa mechi walizoshinda. Sasa hapo jibu linakuwa liko wazi kama utaamua kutabiri, lakini sasa bahati mbaya bana mimi kwenye kutabiri huwa nakosea. Sasa nahofia nisije nikasema Yanga afu akifungwa watu wakanigeukia mie.
Una chembe chembe za shehe haya.
Wakasema sisi tulikuwa tunashinda mpaka siku Kabombe anasema Yanga wanashinda ndo tumefungwa. Yaani msala kaonekana kama mimi ndo nimefungisha sasa. Si mzuri sana kwenye kutabiri, lakini kwa maana trending ya matokeo bado Yanga anaingia kama favorite wa mchezo kutokana na kiwango chao, kutokana na nafasi yao, kutokana na matokeo yao, kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, kutokana na namna ambavyo wanaendelea, kwa sababu tangu msimu uliopita wenyewe hawajapoteza mchezo mpaka sasa hivi tunazungumza, hatuwezi kujua labda kesho watafikisha unbeaten ya 50. So kusema watafungwa da, inaweza kuonekana kama huyu ndo mchawi wa Yanga nini.
PASCAL Kabombe, nakumbuka mmoja ya vitu ambavyo uliwahi kuzungumza na mimi ni kuhusiana na jina la Master Key kwa Stephane Aziz Ki. Alikosekana michezo mitatu, amerudi katika mchezo dhidi ya IF, katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Utofauti wa kukosekana kwa Stephane Aziz Ki katika michezo hii mitatu na utofauti wa kuwepo Stephane Aziz Ki katika mchezo uliopita ni upi?
Hakuna tofauti kubwa sana.
Japo kiwango chake ni kikubwa sana. Issue ambayo Yanga wanayo ambayo vilabu vingi hawana ni quality ya wachezaji wanaoanza na wanaoko nje. Yani Aziz Ki anakosekana michezo mitatu yote Yanga anashinda. Akirudi Sure Boy akikaa nje akianza yeye Yanga wanashinda. Yani kama vile hakuna kilichopungua chochote. Yani anokaa nje anaoanza, yani ukubwa wa kikosi. Kitu ambacho Simba alikuwa nacho kwa miaka 5 iliyopita nyuma. Ambayo ilisha tuseme mwaka juzi, maana kuanzia mwaka jana Yanga akaanza kudominate. Simba alikuwa na hiyo pia. Sasa hivi imehamia Yanga kwamba Yanga kikosi chake ni kikubwa. Yoyote ambaye anaanza anaweza kaanza tu. Wewe unaweza sema Aziz Ki ambaye amekosa kutokana na adhabu, lakini mara mwisho lini nimemwona Juma Shabani anacheza? Na kiwango chake ni kikubwa na anatoa assist nyingi, ndio beki mwenye assist nyingi mpaka sasa hivi. Lakini wala hata kwenye benchi hayupo na wala watu hawamuulizi. Unamuulizaje wakati yuko pale Shotiki bwana Shomari anamaliza kule, Wafupi Media wanafanya vizuri. Kwa kitendo cha Yanga kushinda kunasababisha watu wengine hawauliziwi kwa sababu anaotakiwa kuuliza ni mshabiki wa Yanga na timu yake imeshinda, sasa anauliza nini tena? Kwa hiyo hicho ndo kinasababisha kwamba ionekane kawaida tu, yupo hayupo sawa, kwa sababu timu inashinda.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.